Waimbaji, Mungu awabariki. Na wewe ambaye umekuja, Mungu akubariki unapochukua nafasi yako kukaa. Thank you so much for coming. Asante kwa kukuja. Wale ambao ni wageni, wale ambao hatujakutana na hao, majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la CWC. Mahali unapotazama Ni CWC, na Bwana amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu na amekuwa wa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. So ningeomba tu unyoshe mkono ninapobariki neno la Mungu. Father, we thank you. Ndio nimesimama Baba kwa neno lako. Naomba roho ya hekima na maarifa, naomba roho ya walimu, naomba Baba nikapeane neno lako sawa sawa na vile unavyotaka. Bwana, ninakushukuru maana wamefunguka, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Wale ambao tulikuwa sote wiki iliyopita Jumapili, tulikuwa tunaongea about fearing God ama kumwogopa Mungu, na tuliongea tukasema ya kwamba leo tutamaliza tulianza na tukataka kujua kumwogopa Mungu ni nini, na tukasema kumwogopa Mungu ama fearing God ni kumheshimu ama ni kumpatia heshima na kuogopa, ni kupatia heshima na kukucha, kumcha ama kuonyesha uaminifu wetu na kutii a holy being ama Mungu ambaye ni mtakatifu. So sote tunajua ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu na ametuumba, ameweka uungu wake ndani ya maisha yetu. Jambo ambalo anatarajia kwetu, anataka aone ya kwamba tunampatia heshima kwa njia zozote zile. Anataka aone ya kwamba kama tunampenda Bwana, kama tunampenda Jehova, hakuna kitu ambacho kinachukua nafasi ya Bwana ndani ya maisha yetu. Mtu ambaye anamcha Mungu ni mtu ambaye anapeana mambo ya Mungu nafasi ya kwanza kwa maisha yake. So tukasema ya kwamba ni kwa nini, why do we fear God? Na tukaongea tukasema ya kwamba tunamwogopa Mungu ni kwa sababu yeye ni moto ulao, ni Mungu mwenye nguvu, ameumba ulimwengu wote na vitu zote ambazo tunaziona. Ningeomba mtu amwambie huyo mtu ambaye yuko hapo nje asigonge hiyo mabati. So jambo ambalo linaendelea ni ya kwamba Mungu wetu anatupenda, na kwa sababu anatupenda, jambo ambalo anataka aone ya kwamba tunaposimama mbele zake tunamwogopa yeye. Mungu ambaye ameumba ulimwengu na vitu vyote ambavyo vinaonekana. Tukasema ya kwamba it is the same same God ambaye atakuja ataukunja huu ulimwengu kama karatasi. So kama Mungu ako na uwezo wa kukunja ulimwengu kama karatasi, dalili wa kuogopa. Yesu akawaambia wanafunzi wake maneno haya katika kitabu cha Luka 12:4 na 5. Akawaambia mstari wa 5, mwogopeni yeye awezaye kuua mtu ama mwili na kutupa roho yake jehanamu. Hao wanadamu, jambo ambalo wanafanya, wako na nguvu za kuua mwili. Mtu anaweza chukua bunduki akakuua, akachukua panga akakuua, akafanya vitu vyovyote ambavyo anaweza akafanya kwa mwili wako, lakini kitu ambacho hawezi fanya ni kuchukua roho yako kuiweka jehanamu. Lakini kuna yule mtu ambaye yeye anaweza akamalizana na wewe na akachukua roho yako akaitupa jehanamu. So Yesu anasema, anawaambia Mafarisayo na Masadukayo na Wayahudi, mwogopeni huyu ambaye baada ya kukuangamiza ako na uwezo kuchukua roho yako na kuitupa jehanamu ya moto. So huyu Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu wa kuogopa na ni Mungu ambaye tunatakikana tunaposimama mbele zake tuwe tunaweza tukatetemeka.
Ndio tukasema katika Wafilipi 12, Wafilipi 2:12 d, ndio tukasema ya kwamba Bwana anasema mtu huyu ndiye nitakaye, ama anasema ya kwamba work out, ama itimizeni wokovu wenu katika kunyenyekea na kuogopa. So Yesu ama Paulo anawaambia watu wa Wafilipi ya kwamba mnapotembea huu wokovu wenu mnautimiza katika hali ya kuogopa. Mnaogopa nani? Hamuogopi mwanadamu, mnaogopa yule mtu ambaye anaweza akakuua na akachukua roho akaingiza kuzimu. So wakati tunaishi, tunatakikana tuishi hivyo. Isaya akasema ya kwamba huyu ndiye mtu ninayemtafuta, mtu ambaye amejawa na roho ya kupondeka, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. So tukiwa tumeokoka na wewe ukiwa ni mwanafunzi ambaye unaenda mbinguni, Mungu ile kitu anatazamia, anataka akikuangalia hivi aone kuna kuogopa Mungu. There is the fear of God. Aone ya kwamba hata unapoingia kanisani unaogopa. Wale wenzetu unaona wanaogopa, aliyakuwa anapoingia kanisani anajua ya kwamba ni dhambi, na anatoa viatu, anasema ya kwamba mahali ambapo Mungu anaabudiwa ni mahali patakatifu. So wanavua viatu na wakifikiria wakivua viatu ndio tutakaswa. So sisi ambao tumeokoka, Mungu ile kitu anataka aone wanaume na wanawake ambao wanaogopa Mungu. Mtu ambaye atakaa masaa mawili na aanze kujikagua aone ya kwamba mimi ni chombo. Na Timotheo ama Paulo kwa Timotheo anasema kanisani kuna vyombo vingi. Unaposoma Timotheo 2:20, kuna vyombo vingi, vyombo vya sinia, vyombo vya dhahabu na miti, vyombo vya chuma na vingine ni vya dhahabu. Anasema kama mtu atakuwa ni mtu wa kujisafisha, then atatakaswa na Bwana na ataoshwa na Bwana na atakuwa chombo cha thamani ambacho kinatumika. So tukiwa tumeokoka na tunamwogopa Mungu, jambo ambalo Mungu anataka alione, aone wanaume na wanawake ambao wanamuogopa. Mtu ambaye akikaa lisali moja anamwambia Bwana, huenda nimekukosea, huenda nimekosa mbele zako, huenda nimetenda dhambi, huenda kwa kunena, kwa kuwaza na kutenda. Baada ya kuenda sokoni, umeenda kwa biashara, umeinteract na watu, unakuja kwa nyumba yako. Jambo la kwanza ni kumwambia Bwana, naomba Bwana ukanifanye kuwa chombo ambacho kinatumika, maana nimefanya maneno mengi. So mtu ambaye anaweza akajipima na akaona ya kwamba Mungu ambaye ninamwabudu ni Mungu mtakatifu, na kwa sababu ni mtakatifu, yeye anachukia uovu, na mimi nami ninatakikana nitembee na utakatifu, nichukie uovu na mambo yote ambayo ni ya dunia ni yakatae, ndio nitakuwa nimefanana na yeye. So utapata huyu mtu kila wakati anatembea anaogopa, anataka kumwomba Bwana, anataka kumtafuta, anataka kunyenyekea. Mtu kama yule, Mungu hukuja na hufanya makao ndani ya moyo wake. Mungu hawezi kaa kwa mtu ambaye yuko na kiburi, mtu ambaye anajinua, mtu ambaye anafurahia wakati anapoona wenzake wanateseka. Hawezi kaa kwa moyo huo, anakaa kwa moyo ambao umenyenyekea. Na kwa sababu hiyo, wandugu, Mungu anataka aone ya kwamba sote tumefika mahali pa kumjali Bwana kuliko vitu vyetu, kuliko maisha yetu, kuliko watoto wetu na kuliko na vitu vyetu. So tukasoma Genesis 22:12 na tukasema ya kwamba wakati unamwogopa Mungu ama mtu ambaye anamwogopa Mungu hushika amri zake, huwa anatii sauti na kushika amri za Mungu. Leo unapozunguka makanisa, ni wangapi ambao huwa wanashika amri za Bwana?
Tukasoma hii kitabu cha Mhubiri 12:13, tukasema hii ndiyo mambo yote, hii ndiyo jumla ya maneno yote yasikiwayo. Mche Mungu nao uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. So mtu, sisi kama tumeokoka, imetupasa kumcha Mungu na kumwogopa Mungu, kumheshimu Mungu, kuwa watiifu na kuwa waaminifu mbele za Bwana. Mungu anapokuwa mbinguni anataka aone kila mmoja amejitoa katika hali ya kumcha huyu Mungu. Nataka usome Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati ndio inaeleza vizuri. Kumbukumbu la Torati 13, alafu tutarudi ile kitabu cha Abrahamu ama kitabu cha Genesis. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 4. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake. So anasema mcheni. So mtu ambaye anamcha Bwana anashika maagizo yake na kuisikia sauti yake. So unashika maagizo na unasikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Maneno matatu: unashika maagizo ama unasikia sauti yake, unashika maagizo na unamtumikia Bwana na kushikamana naye. So huyu ni mtu ambaye ako very serious. Somebody who is committed. Huyu ni mtu ambaye tukimtafuta kanisani atakuwa very committed. Number one, kwa maisha yake hakuna kitu ambacho kinaweza kikachukua the glory of God. Kwa ndugu, mnajua tumebarikiwa na watoto, tuko na jamii, tuko na familia, tuko na vitu ambazo ziko na thamani. So mtu ambaye anamcha Bwana, number one kwa maisha yake ni Mungu. Anapotafutwa tafutwa anasema Mungu. So na hiyo Mungu ama the word Mungu inamfanya amri zake anazishika. So unapoenda, unapoangalia, unaposoma Exodus 20, kuna zile amri za Mungu 10. Unaposoma Exodus 20 1 mpaka 4, Mungu anatoa sheria za kuabudu, za kumpatia ibada. Usiabudu miungu mingine ila mimi. Mimi ni Bwana Mungu wangu, usijifanyie sanamu ya kuchonga. So unapata zile sheria za kwanza, the first four laws, ni za kufanyaje? Za kukufanya wewe uwe unaabudu Mungu wa kweli. Mungu jambo ambalo hataki, hataki aone ya kwamba wewe unaabudu miungu mingine. So kama unamcha Bwana, ibada yako ambayo utakuwa unapeana Mungu itakuwa ni ya inatoka rohoni na ni ya kweli. Na ndio maana Yesu unaposoma Yohana 4:25 na 3 anasema Yesu anatafuta watu leo ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu ambao wanamuogopa Mungu, wanaabudu Mungu katika roho na kweli. Si hata anakuja tu kuabudu, kwanza huwa amejipanga, amejitayarisha. Kwa ndugu, kwa sababu hatumwogope Mungu, Mungu anaweza akatoka mahali popote pale na akakuja akapanda madhabahu na akasimama. Na anajua amelala vibaya, anajua ametenda dhambi, anajua amefanya mambo ambayo si ya haki, na hata hajanena na Bwana, anakuja na anapanda na anasimama, anafanya vituko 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 vituko. Leo nataka uangalie waimbaji wengi, ni kwa sababu wengi they don't fear God. Wengi they suffer. Wengine hawana kazi, hawana biashara, maisha imeharibika, hawana mbele wala nyuma. They are confused.
Yesu wakati alipokuwa anakula kikombe, nafikiri ni kitabu cha Wakorintho nitakutafutia. Akawaambia, ni Paulo, akawaambia hawezi kula meza ya Bwana alafu kule meza ya biriani. You cannot eat the cup of the Lord na ukunywe kikombe cha shetani. Na hapa ndipo tunakosea. Watu kanisani badala ya kupokea baraka tunakuja kupokea laana. Tumesema yule Mungu ni moto ulao, ni Mungu wa kuogopa, ni Mungu ambaye tunaposimama mbele yake tunatetemeka. So wakati anapokuona unasimama mbele yake na haujajitengeneza, umesimama tu, Mungu anaona huyu amenizoea, amenibeba kama mtoto mdogo, amenibeba kama mzee wa mtaa, amenibeba kama mwanadamu. Na watu wengi tunajiokotea laana, laana ambayo hata wazazi hawawezi kuondolea, hata wewe mwenyewe ukikopa hauwezi. Wandugu, meeting God is a preparation. It requires time. Inataka wewe ujitengeneze, maana ni moto ulao. Kama tumesema yeye anaweza akaangamiza mwili na roho, ni kwa nini tusiogope? Sema amen. Haleluya, haleluya. So nataka twende kwa hii kitabu cha Abrahamu. Abrahamu 22:12 tulifundishwa na nani? Nafikiri ni Eunice. Na niliwasomea hii kitabu 12, Genesis 22:12, akasema usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. So tunajua ya kwamba Abrahamu alikuwa na shida ya mtoto, na baada ya miaka 25 ndiyo Abrahamu anapata mtoto akiwa yuko 100 years. Na yule kijana alikuwa ni yeye mmoja, na alikuwa anampenda. So pamoja na kumpenda, Mungu anakuja pale anamwambia ya kwamba nataka huyu kijana nitolee sadaka. Watu wakati ule walikuwa wamezoea kutoa sadaka, na sadaka ziko mara tatu. So Abrahamu, mtaingia kwa hiyo sadaka mara tatu. Abrahamu alipoambiwa hivyo, kwa sababu alikuwa anamcha Bwana, kitu ambacho kilikuja kwa kichwa chake ni ya kwamba huyu Mungu ambaye amenipatia huyu mtoto in my old age, na huyu Mungu amesema ya kwamba nitakuwa taifa kubwa. So kama nataka huyu mtoto, wacha nimpatie, na hii ni ibada, wacha niende nifanye ibada. Na akaenda mahali panaitwa Mount Moria. Madhabahu ya Abrahamu ilikuwa mahali panaitwa Mount Moria. Mount Moria ndio Abrahamu alijenga madhabahu, Yakobo akaenda pale akakutana na Mungu, na Daudi hapo hapo ndipo alikuwa anaabudia. Solomoni akajenga hekalu pale, na hapo hapo ndipo Yesu alienda pakiwa ni hekaluni, na watu wakawa wamebadilisha ile nyumba imekuwa ni soko. Jumapili nikasema ya kwamba Yesu alipoenda turntables, ndio Mungu alianza kuonekana pale kanisani. Juu wagonjwa waliingia wakaponywa na wakafunguliwa. So inamaanisha ya kwamba wakati tutakapobadilisha tables, ile tabia ambayo tuko nayo kanisani, Mungu ataanza kutembea. Leo kunaweza kuwa na ugumu katika kutembea, ni kwa sababu mmoja anakuja na anajifanya ameokoka, lakini kuna kitu ameshikilia. Wandugu, Mungu kama tunamwogopa kweli, we surrender everything na tunaamua kuishi maisha mazuri. Mungu anajua unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa. Mungu anajua ya kwamba uko na mwili. He knows all your desires. Lakini kuna wakati wa kila kitu. Kama wewe ni kijana, ni wakati wa kuvumilia, ungoje wakati wako wa kuolewa. Kama wewe ni mama, tulia mahali ambapo uko. Sema amen. Haleluya, haleluya. So Abrahamu akawa yuko na huyu kijana, na alipoambiwa nipatie, Hakung'ang'ana na akachukua ule mtoto akaenda pale Mount Moria. Alipofika pale, kijana alimuuliza, baba, mahali tunaenda ni pale, where is the sacrifice? So Jumapili nikamwambia ya kwamba tufundishe wale watoto kutoa sadaka. Umewapatia sadaka? Kama haujawapatia wale watoto sadaka, enda ukawapatie sadaka, enda ukawapatie sadaka. So kijana kumaanisha ya kwamba alikuwa amefundishwa vizuri, na nikawa nasema ya kwamba wandugu, kama if you love your child, kitu cha kwanza mlazimishe maneno ya Mungu, maneno ya kanisani, maneno ya ibada, maneno ya kesha, maneno ya kuhudumu, mlazimishe. Na kama ikiwezekana, kama hataki tumia fimbo. Mungu ataona ya kwamba you fear God. Leo ni wazazi wangapi ambao wanaweza wakashikilia mtoto wake anaenda vibaya na akamtetea? So Mungu anaangalia if you fear God. Kwa nini utetee mtoto wako when he is wrong? Sema amen. So in short, aka kajamaa kanaitwa Isaac kalikuwa kamefundishwa vizuri. So kama wazazi na kama watumishi wa Mungu, tufundishe watoto wetu maneno ya mbingu. So walipoenda pale, Abrahamu alifanyaje? Alichukua mtoto akamkuta na akatoa kisu akainua, anataka kukata. Ndio sauti inatoka, usimguse huyo mtoto. Angalia kule nyuma, Abrahamu alipoangalia akaona ng'ombe, kondoo ameshikwa kwa kichaka, na akaenda akachukua yule kondoo akamtoa sadaka, na wakashikana na kijana wake wakarudi. So Abrahamu alikuwa anapenda huyu kijana. Na wandugu, tukiwa tumeokoka leo, kuna vitu ambazo tunapenda. Sema amen. Kuna vitu tunapenda. Kuna vitu vitatu ambazo tunapenda. Kila mmoja anapenda mwili wake hapa. Kila mmoja anapenda pesa. Na kila mmoja anapenda ile talanta yake ambayo Mungu amekupatia. You love it. Na ndio maana mtu mwingine hata anaweza kuwa amenyamaza hapa, lakini akifika kwa wale makomredi wake, kuna vile anaonyesha the talent. So wandugu, tukiwa tumeokoka na tunamwogopa Mungu, jambo la kwanza ni mwili. Sema mwili. Jambo la kwanza ni mwili. Yesu akasema, ama Paulo akasema, kwani hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Nimemsomea pale Mathayo 21:12 ambapo Yesu ameenda akaona hekalu limejaa takataka, watu wamefanya biashara. Na hapo ndipo ni first incident ya Yesu kuingia hekaluni na kuanza kugonga, kubadilisha. So hekalu ni hii, lakini hekalu ambayo ni tabishi, ambayo Yesu anaitambua ni mwili yetu. Yesu amesema, kwani hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu? So wakati ndani yetu tutatoa uchafu, tuishi maisha matakatifu, ndio Bwana ataanza kukuja kutuhudumia. Ni kwa nini leo unatembea unaomba kazi, unaomba biashara, unaomba kuoa na kuolewa, unaomba prosperity, ufanikiwe, unaona hukumu? Ni kwa sababu kuna biashara unafanya ambayo si ya kiungu. Kuna mambo mengine haujakubaliana na Mungu, na ndio maana tunateseka. Ni mpaka tukafike mahali tukaamua kusarenda kwa huyu Yesu, na Yesu aingie. Anapoingia, wandugu, ndio anaanza kututoa katika hali yetu ya Mungu na anatuingiza katika destiny yetu. So Yuko na mwili ni kuangalia. Mwili huo unajipenda na mwili hutamani kuongea maneno machafu, hufanya maneno ambayo hayana mbele wala nyuma. Na shetani anajua hivyo, huwa akitaka kudili na roho yako anakuja anavamia mwili. So sisi ambao tumeokoka, jambo ambalo linaonekana lionyeshe Mungu anataka aone ya kwamba tumefika mahali tumemwogopa. Tuishi maisha matakatifu, tumwambie Bwana, hatutafanya dhambi, hatutafanya uovu, na kila mmoja akiona dhambi aikimbie. Hapa kukimbia haukimbii na mwenzako, ni wewe. Wakati utakuwa umetengenezewa nafasi, you run. Na ndio maana mtu anaitwa Yusufu, nafasi ilitengenezwa. Mtu yoyote ambaye yuko na mwili utapata nafasi ya kufanya dhambi. Kwa wale vijana mtapata nafasi ya kusherati, lakini unapopata that opportunity, fikiria mara mbili na ujue ya kwamba wewe umeokoka. Wakati unapofanya then unajidefile, unapojiharibu, jambo ambalo linafanyika una destroy ile future yako. Sema amen.
Amen.
So ni wale ambao wataogopa wapate nafasi ya mama ambaye yuko na pesa, ya mzee ambaye yuko na pesa, na yule mtu asimame aseme ya kwamba I am a holy temple. Nitafanyaje uovu namna hii? Wengi unaona, sisemi hao, lakini makanisa mengi wale ambao unaona wanaimba wanasema ya kwamba they are marketing themselves. You don't have to market yourself. Kitu ambacho unahitaji ni the anointing. Wakati uko na anointing, grace inaanza kuja kukufanya kazi. Ile neema inapokaa ndani yako inaweza ikainua hata wafalme wakaanza kukutafuta hata wakati umelala, maana neema inafanya kazi. So ni wakati ambapo utaamua kuishi maisha matakatifu. So wadugu wengi huwa tunaharibu destiny yetu kwa kuona kanafasi kadogo ka dhambi unafanya, na baada ya kufanya unaona you end up suffering. Wengi tume destroy our destiny. Ndoa zimevunjika, watoto wanalia, nyumba zinalia, ni kwa sababu ya mtu alifungua mlango na shetani akaingia. So tunapofika mahali pa kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu, kila mmoja mahali ambapo atakuwa akiona dhambi anafanya kukimbia, na pale ndipo tutakuwa kanisa takatifu. Yesu atakapokuja hatakuja okota kanisa potofu, atakuja okota kanisa ambalo linaogopa dhambi. Tulisema ya kwamba kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Sema amen.
Amen.
Tulisema Proverbs 8:13. Tulisema kumcha Mungu ni kuchukia uovu. So kama umeokoka na wewe hata hujali, you don't care. Unaweza kuwa kanisani ukaongea maneno, ukazungumza maneno, ukaongea, ukaturoka na maneno. Bwana anaona, you don't fear. Na kwa sababu ufii, jua linaweza toka hapa na likafika hapa, hakuna kitu kimefanyika. Lakini ushaona yule mdudu ambaye anakula mti polepole, unakuliliwa polepole, unaliwa polepole. Ndio wadudu wengi wako hivyo, wanaliwa polepole. Maana hata tukikuona unatembea, kuna kitu inakukula. Hata tukiona unatembea msichana, kuna kitu kinakukula. Mama, kuna kitu kinakukula, na ni mpaka ufike mahali ukajitambue. Wajua itakukula, itafika mahali utabaki mifupa mitupu. Na wajua kujirejesha inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. So Mungu ametupatia masikio ya kusikia na mioyo tukubali, tuwakuwe kumwishia Mungu. Bwana ametupatia matumbo.
Watu wanataka waone jina, waone watu ambao wanaenda mbinguni, waone watu wanamheshimu Mungu. Unapotembea kwa mitaa, watu wanapokuangalia waone ya kwamba huyu dada yuko na heshima. Sema amen. Jumapili nikasema ya kwamba sadaka mama huwa tunaiweka kwa bahasha. So wakati Yesu anasema ama Paulo anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, kama tunamwogopa Mungu tunavaa vizuri. Nakumbuka tulipokuwa wadogo, wamama walikuwa wanavaa vizuri, vijana walikuwa wanavaa vizuri, wandugu walikuwa wanavaa vizuri. So wakati unapovaa vizuri, hata kama nguo ni hiyo moja, hiyo moja imepigwa pasi, imepigwa pasi hiyo moja. Unaposimama pale, unataka kutangaza, kuambia watu Mungu ni Mungu ambaye yuko na utele, anabariki. Na hata kama hauna kitu, hiyo tayari inakuonyesha ya kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika. Lakini watu ambao hawajali Mungu, sijui kama nitaruhusiwa kuongea, lakini niacheni niongee kama baba. Wakati tulipokuwa wadogo, nguo ilikuwa ni moja, amani ya kuomba, naenda naomba kwa jirani. Mimi nilikuwa victim. Hatukutoka kwa familia ambayo ni tajiri, tulikuwa tunakula one meal in a day, na ilikuwa ni mateso. Nguo ni hiyo moja, nguo moja ya kanisani, na hiyo unajitahidi una juu pale ni neatness. Leo jamaa anaweza akaingia kanisani, kola iko hivi, nguo imepasuka, anaingia. Ni kweli tuko na nguo nzuri, lakini tunaziweka kwenda outing beach, kwenda outing kanisani ndio ni meeting point, tunakutana na Mungu. So jambo la kwanza, kama unakuja kanisani, hebu jiangalie vizuri kwa kioo, vile nakaa, niambiwe naenda State House, naweza enda hivyo? Kama utakuwa hauna nguo, it's okay. Na siku moja ukijasema hivyo, tutakusimama na wewe. Niambie kila mama atoe shilingi 50 na tuende na wewe pale Kongowea, tuende tutafute nguo, tuone ya kwamba umerembeka, unakuja kanisani ukiwa unatangaza utukufu wa Mungu. So kitu cha kwanza ni kuwa neat wewe mwenyewe physically. Nyinyi wasichana ambao mko hapa, Bwana anataka tukawe neat. Wavulana mnakuwa neat. Kama uko na viatu kama vyangu, vaa. Maana physically it's one way of fearing God. Tunasimama mbele za Bwana tukiwa tuko smart, tuko well presentable, watu hawawezi kujudge physically. Mtu akitaka hauna kitu, lakini akitaka 1,000 anaweza kuja kwambia nipatie 1,000. So hiyo tutakuwa tunamheshimu Mungu. Hii tabia kuwa unakuja kanisani ni kama ambayo umetoka tuna au jipange. So safari ya mbinguni ni kujipanga, na ndio maana wale wa ndugu Wayahudi walikuwa siku ya Sabato inaanza Saturday, wanaanza preparation, na hivyo ndivyo inaonekana iwe Jumapili ni leo, lakini jana ilikuwa preparation. Na ndio maana huwa tunasema waimbaji wajipange. Mnajipanga, wakati mnajipanga, you are preparing kila kitu, ili tukija tukikutana hapa, tunakutana mbele ya Mungu, tunapatia ibada ambayo imekubalika, watu wanamwogopa Mungu. Sema amen. So mili yetu inakuwa well presentable, tumevaa vizuri, heshima ionekane. Niulize mama, wale ambao wamejaliwa na wako, je, unaweza ukaenda kule kwetu? Ni hatia msichana ambaye ameolewa, kwa mke ambaye ameolewa, aende kwa baba mkwe hajajifunga leso, inasemekana si heshima. So kwa Mungu nako sisemi ya kwamba mjifunge leso mkikuja hapa, lakini kuna vile mnaweza mkavaa vizuri, ikaonekana ni heshima kanisani, watu wako well presentable. So jambo la kwanza ni hiyo mbili. Paulo akasema itoeni miili yenu iwe dhabihu ya manukato. So wakati tunapojitoa hapa, watu wanatuangalia, wale waimbaji, mnapojitoa hapa tunamwangalia, tunaangalia vile umevaa juu mpaka chini. Bidii, tunaangalia vile umevaa juu mpaka chini.
Hiyo ni kitu ya kwanza. So kama umevaa vizuri, hata kama utaongea maneno ambayo hayana maana, hayajajenga, lakini wajua tunakupatia night na vile ambapo umeappear before. Watu wengine huenda kwa interview kwa vile ambapo wamevaa na wakapitishwa. So hata kwa Mungu vile ambapo tumeenda tayari, our outside appearance inaonyesha kwamba hapa tunajipili mbele za Bwana. Na namba 2 ni kujipili kiroho. Na hapa ile kimwili watu ni rahisi, unapata watu wanavaa majoho kuenda mpaka kule chini, lakini kutana na yeye usiku utaona tabia sio, maneno sio. So Mungu ile kitu anataka kama ni mili yetu tuitoe, roho zetu ziwe safi, mioyo yetu na roho zetu zinapokuwa safi, jambo ambalo litafanyika, wewe vile unakuja kanisani na umejitoa mwili wako, so roho yako inatengenezeka, tabia yako inaanza kubadilika. Unapata mama amekuja hapa, alikuwa na mdomo pelele, ile mdomo inaanza kutrimiwa polepole na masira, unatrimiwa polepole, unaanza kudevelop haraka. Ulikuwa na tabia hauheshimu wazazi, ulikuwa na tabia ya kiburi, ulikuwa na tabia ambayo si ya kimungu. Unapata unaanza kudevelop a godly character. Ile Wagalatia 5:22 kuna yale matunda ya Roho ambayo yameandikwa kwa pale. Moja ni upendo. So wakati nimejitoa, unapata kupenda Mungu, unampenda Mungu na unaanza kupenda wenzako, unaanza kujali wenzako, na kwa sababu unajali wenzako, you are highly concerned about others. Mtu akikosa kanisani leo hii, wewe ambaye moyo wako umejawa na upendo, kwa sababu you fear God, unataka kujua ni nani ambaye hajakuja kanisani na ni kwa nini hajakuja kanisani. Ukitoka hapa unakuwa na kibarua kikubwa cha kuanza kutafuta, mbona dada haukuja kanisani? Mbona ndugu haukuja kanisani? Kwani ulikuwa mgonjwa ama ulikuwa umeenda kazini? So concern yako to others inakuwa ya juu, maana upendo wa Mungu utakuwa umetengeka ndani ya maisha yetu. Kitu kingine ambacho kinatengenezeka ni kwamba kunakuwa na furaha na amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. So uvumilivu ni ile unaweza ukapitia mambo magumu na ukasimama. Ni kwa nini mtu anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego walikubali kutupwa kwa tanuru ya moto? Ni kwa sababu walikuwa na uvumilivu. Na ule tunda la uvumilivu lilijengeka kwa sababu walikuwa wanaogopa Mungu. Leo hii kama utakuwa unamwogopa Mungu, hii kitu inajengeka automatic. Utavumilia, utatulia. Kama ni vijana, utatulia kanisani. Utamwambia Bwana, I am waiting for my time. Sitatafuta shortcut, nitakaa nitatulia, maana ninamwogopa Mungu. Na kitu ambacho kitafanyika, Mungu atakuja, na akikuja atakuja kuaibisha hata wale maadui ambao walikuwa wako na wewe. So unapata mioyo yetu inaanza kuumbika maneno ya kiroho, matunda mazuri. Watu wakikuona unakuwa na a godly character, tabia ya kiungu. Ile tabia ambayo ulikuwa nayo kabla haujaokoka utakuwa inaondoka, maana unamuogopa Mungu. Kitu kikumbuko na kumbuka, huyu Mungu. Hata mambo mengine yanakuja, unaangalia mwingine anakutukana na unamwangalia wewe, ni kwa sababu ya Yesu.
Ingekuwa si Yesu wewe ningekuweka chini, lakini kwa sababu ya Yesu siwezi fanya uovu namna hii. So unapata mtu yule anavumilia na anatulia. Kanisa ambalo litakuwa hivyo ni kanisa ambalo utukufu wa Mungu utaanza kutembea, utatembea. Wandugu, tunaweza kuwa wachache hivi, lakini we can colonize Matundo. Kucolonize Matundo, wale wakoloni walikuwa wanafanyaje? Wanakuja wanafundisha mafundisho yao, na yale mafundisho yanaingia moyoni mwa watu. Na tukiwa hapa ndugu, tuko na mamlaka. Tunapoomba tuko na mamlaka, tunaweza tukaomba na tukazunguka na tukaambia watu habari za Yesu, na Yesu akabadilisha hii mitaa. Maana tumeanza sisi tunaogopa Mungu. Watu wanapotuangalia wanaona ni joka. We are jokers. We are not serious. Maana hata unapokuja kanisani wewe you don't care. Facebook kwako ndio ni muhimu kushinda Mungu. So mtu anakuangalia wewe unapokuja kanisani, wewe marafiki. Kwa mfano, unapata wengine wamekuja kanisani, they don't fear God. Ako kanisani na anachati. Naacha niko kanisani nawe. Niko kanisani. Mwangalie mtu kama yule, unatoka pale na unatukana. Unamwambia watch out. Nataka heshima. Na unamwekea mipaka, maana anataka akuingize katika tabia ambayo si ya kiungu. Na Mungu hadhihaki wakati anapokuona unamheshimu Mungu. Wewe unaweza ona unatoka nyumbani uko peke yako na unarudi uko peke yako, lakini hauwezi ona wale malaika ambao ni wengi wamekuzunguka, wanazunguka hiyo jamii, wanazunguka hao watoto. Wengine tunaishi ni kwa sababu Bwana ameona ya kwamba tunamjali, tunajali madhabahu yake, tunajali huduma. Ndio maana unaishi, na kama Bwana amekupatia that opportunity, don't lose it. Sema amen. Oh, wetu tumetoka, baba alikuwa hivyo, mama alikuwa hivyo, dadangu alikuwa hivyo, ni hao. Lakini wewe vile umekutana na Yesu, wacha huyu Yesu aingie ndani na umuogope, akubadilishe, uwe na godly character. Kwa ndugu, wokovu unatakikana uwe ni kama giza na mwangaza. Watu wakikuona wanasema ya kwamba afadhali yule ndugu, afadhali yule ndugu, afadhali yule ndugu, na hamna kitu. Ni kwa sababu Mungu ameingia ndani yako. So kama uko na Mungu, you have everything. So mwili wako peana kwa Bwana, tuone heshima. Jambo la pili ambalo Abrahamu alikuwa anapenda mtoto wake na akapeana, na sisi nasi tunatakikana tupende Mungu kushinda hiyo ni pesa. Sema pesa. Unaposoma Second Chronicles chapter 20, kuna maadui watatu Jehoshafati anapigana nao, na alipigana nao, Bwana akampatia neema ya kushinda, lakini hakumaliza. Maana Mungu anajua hizi roho saa zingine huwa anazitumia. Roho ya kwanza ambayo Jehoshafati alipigana nayo ni roho ya Amoni, Ammonites. Amoni ni pesa. Roho nyingine alipigana nao ni roho ya Mount Seir. Mount Seir ni milima ya Esau, ama ni Esau inamaanisha flesh. Na roho nyingine alipigana nayo Jehoshafati ni Moabu. Moabu ni roho ya kifo. Tunajua saa zingine Mungu anatumia hata the spirit of death kukamilisha makusudi yake. Wakati Herode alipokuwa anasumbua kanisa, Bwana alitumia that spirit Na ikawa kama mabuu, ikamkula Herode ikamaliza, na kanisa likatulia. So saa zingine Mungu anatumia. So hapa kuna hii roho ya Amoni. Roho ya Amoni ni roho ya fedha, na wajua inapokuwa ndani yako, upande mwingine utakuwa unapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na hapa ndipo wandugu, ikifika mahali pa sadaka tunabadilisha sura, mahali pa fungu la kumi tunabadilisha sura, mahali pa kukamilisha pledge tunabadilisha sura. Mama, juzi tulitangaza ya kwamba tunataka ku reinforce this building, na nilikuwa najua tukifanya hivyo namba zitapungua, na hiyo ni kawaida, ni kawaida, si hapa peke yake. Lakini kwa wale ambao wanajua ya kwamba ninapofanya hivi ninatengeneza uzima, wanasema sisi tutapledge mchungaji na tutakaa, na hata kama hiyo siku sitakuwa nayo, nitakuja nitakaa na nitainua mikono, maana hapa ni nyumbani. Sema amen. Kuna wale wengine ambao wamejawa na ile roho, wanataka wakikuja wapate keyboard ziko pale, kila kitu kimetengenezwa. Unapowaambia watoe, unapata wanakimbia. Wale wamezoea kupewa. So wakati hii roho iko pale, inaweza kukufanya ukawa full, ukawa mvivu, hata kufanya kazi hautaki kufanya kazi. Wengi wamezoea kufanya huduma ya kulipwa, wamezoea kuhubiri, ahubiri alipwe. Mimi nilisema ya kwamba sitahubiri kulipwa, na ndio maana nafanya kazi na mikono yangu, na Bwana atanibariki. Naamini kabisa hata nikiacha kazi nitahubiri na Bwana ataniprovidea. That is my faith. So kama ni hivyo, then inamaanisha ya kwamba wakati tunapojua hivyo, fedha inaweza zikakufanya wewe ukakosa kumwogopa Mungu. Bwana amewawekea amri, fungu la kumi ni takatifu. Mkristo ambaye hatoi fungu la kumi haogopi Mungu. Sema amen. Pigie Bwana makofi. Nataka niende polepole tu. Mkristo ambaye hatoi fungu la kumi unajiumbia umaskini polepole polepole polepole. Unaenda kazini, unapata mshahara, unaona unakula ni vizuri vizuri, unaendelea, lakini hakuna protection. There is no protection. Kuna mambo yatakuja unexpectedly, utapata. Mungu anataka aone unamwogopa, aone ya kwamba hata kama fedha ni nzuri, lakini Bwana wewe ndio umenipatia nguvu za kufanya kazi, nitakutolea fungu la kumi. Kama ni kiongozi, nyosha mkono. Nikisema kiongozi, hata wale waimbaji nyosheni mkono. Nauliza, huwa nakaa na ile kitabu, ni wangapi ambao wanatoa fungu la kumi? Inamaanisha nyinyi si washirika. Inamaanisha nyinyi si washirika. Juu fungu la kumi ni rahisi, you give 10% of whatever you are getting. So unaambia kwamba hufanyi kazi, hakuna kitu unapata. Kama hakuna kitu unapata, ndio juzi nikawa na waimbaji wanasema sisi wajua huwa tukisimama tukipiga keyboard na tukiimba tayari tumefanya huduma. Na ndio maana they end up kuombaomba. Yule kiwete pale kwa mlango mzuri alikuwa yuko pale amezoea kuomba, na they are comfortable with that. Unapowachokora chokora hawapeani fungu. Yaani mtu anataka mchungaji ndiye akupatie. Kisawa, wataka mchungaji akupatie. The moment ukiona mchungaji ndiye anakupatia, ujue ya kwamba anakuuzia woga, anakuuzia umaskini. Mwingine akaja akaniambia, "Pastor, nataka unilipie nyumba." Nikamwambia, foolish, siwezi kukulipia nyumba. Si ati sikuwa na pesa, 3,500 kwangu ni kidogo. Unajua fuliza limit yangu ni ngapi? 10,000.
Fuliza limit ni 10,000. Juu ya simu yangu inatembea pesa, pesa inatembea. So wale jamaa wana, so hakuna siku utakuja niomba pesa hiyo sina pesa, niko na pesa kila wakati. Na I thank God for that. Kuna wakati nilikuwa nakula nusu mkate na nazi. Hiyo ilikuwa ni lunch. Na hiyo ndio inanifanya nikikaa pale kwa meza naweza omba nikalia. Na nikaona Mungu wewe, you know how to restore people. So nyinyi waimbaji, Bwana anajua atawainua. Msiwe kama wale waimbaji wengine. Tumika na chochote ambacho Bwana amekupatia. Wakati unaimba hapa, usizoee mtu wa kupewa pewa. Zoea mtu wa kupeana. Yesu akasema afadhali kuona ambao unapeana kuliko kupeana, kupokea. Yesu akasema give and it will be given unto you. Kipimo cha kusukwasukwa. So wakati tunatumika hapa na wewe, jambo ambalo unaangalia unasema ya kwamba mimi pale kama nitahudumu. Wakati tulipokuwa na wale wengine, kuna mtu tulikuwa tunalipa 1000 Sunday moja. Hata hao mama hawakujua. Na hakuna siku tulikosa. Mpaka yeye mwenyewe akainua mikono. Saa hii ndio bado yuomba omba. Na sisi tunaendelea. So Mungu ile kitu anataka aone commitment. When we fear God, aone ya kwamba unaweza ukasimama ukamwambia pastor, leo nitakununulia chai. Na uende ununue maziwa ya 40 bob. Useme pastor, niko na hii. Kuna kitu collecting blessings. Kwani what is 40 bob? Nimenunua maziwa na nimeenda nimemwambia pastor. Vitu zingine unajitengenezea baraka, lakini wakati unapoongea haya anaambiwa pastor anataka abarikiwe. Sitaki kubarikiwa. Lakini unaponibariki, naamini hiyo ni njia moja ya wewe kupokea baraka. So wandugu, kama tu viongozi na tunaenda mbinguni, hakuna vile utakuwa kiongozi na hutoi fungu la kumi. Hakuna vile utakuwa wewe ni praise and worship hutoi fungu la kumi. Hata kama umetoka kanisa ambalo watu hawafundishi, hapa nitakufundisha. Nitawafundisha kutoa, na kama hautaamini utatoka hapa uende kanisa lingine, na wale ambao watabaki watabarikiwa. Mimi saa zile huwa na celebrate napoona mtu amekuja hana kazi na amepata kazi, anaweza akalisha familia yake, akasimamia jamii yake, huwa nafurahia. I celebrate that. Lakini wewe ukitaka kuwa mwanamke ambaye, naomba mama siku moja mnipatie kipindi cha kufundisha wamama. So hii roho ya fedha isikutawale, isikutawale. Bwana anataka aone ya kwamba you are faithful with whatever you are getting. Inaweza kuwa kule ambako umetoka watu hawafundishi mafundisho, lakini kwa wale ambao wanamuogopa Mungu, Abrahamu anasema anapenda mtoto wake, lakini Bwana amesema ya kwamba nipatie, anaenda na anaenda vizuri sana, anasema nampatie. Wewe umesema ya kwamba hii nitapeana kwa Bwana. Kuna wengine hata wakiweka pledge, anaweka pledge ya kufanya kitu, na hiyo siku ya pledge hataonekana, na kesho yake anasema hiyo ilitoka. Haikutoka, haikutoka. Biblia inasema unapoweka nadhiri usikawie kuitimiza. So afadhali yule mtu ambaye hataweka nadhiri kuliko weke nadhiri alafu uivunje. So hapo mnatakikana mfunguke macho, open up your eyes. Unaweza ukajinyima ukaona mambo mengi na shida nyingi, ni kwa sababu Mungu anahesabu, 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 anahesabu. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Mbona umenyamaza? Najua wakati wowote ninapoongea hivyo huwa mnanyamaza, na ni vizuri mnyamaze, maana haya maneno yanamuingia ndio mbadilike. Siku moja tutakuwa na wale wengine wa makanisa mengine. Wacha watu waone ya kwamba tumebadilishwa, ni kwa sababu tulishuka na tukaamua, Bwana wewe ni wewe. Kwani Mungu anaanza na wewe na vingi, anaanza na wewe na hizo vidogo. Unapokuwa mwaminifu na hizo vidogo, Mungu anakuinua polepole. Mama, nataka nikwambie, wakati unapomwona mtu hata akipata 100 hawezi kumbuka Mungu, hata akapata 100,000 hawezi toa, hawezi toa, hawezi toa. Na hivyo ndivyo inafanyika kwa hao. So Mungu anataka tumuogope Mungu. Nataka tuone what happened to Abraham. Wakati alipochukua yule mtoto ambaye anampenda, you love fedha, unahitaji fedha, kila mmoja anahitaji fedha hapa. Tupeleke watoto school fees, tujenge manyumba, tununue maplot, tuanzishe maproject, which is very good. Lakini kumbuka ile madhabahu ambayo imekuinua. Juzi nilikuwa nafundisha watu kwa ibada ya kesha na Tuesday, na nikawaambia ya kwamba Petero walipoenda tukana na Mafarisayo walikuwa na mahali pa kuita nyumbani. Sema nyumbani. A place to call home. Mahali ambapo ukipigwa unaweza ukarudi ukasema ya kwamba nimeenda, lakini viboko zimekuwa nyingi. Ukaenda ukanena maneno yako. Na pale mahali ni pale mahali unatoa sadaka zako, unatoa fungu la kumi. Wajua ni aibu wakati tunapotoa sadaka watu 50, sadaka iwe ni 300. Si ni aibu? Hiyo ni kumaanisha nusu ya watu hawatoi, na wale ambao wanatoa wanatoa 20 20. Okay, hiyo 20 20 toa, na kama hiyo ndio unayotoa, has you built up to capacity, na tuingie katika utele wa Bwana. So Mungu anataka aone wa kwamba kwa ndugu tunaingia katika utele. Hizi roho tutakapo kama hatutaziangalia zitatutoa katika utukufu, tutaishi kweli tumeokoka, but we won't enjoy the glory of God. Abrahamu pamoja na kuwa anatembea na Mungu alimwogopa Mungu. So kanisa ambalo linamwogopa Mungu, mwezi naambia ati kwa pasta kutakosa maji. Kwani kazi ya nyinyi viongozi ni nini? What is the work of leaders in the church? Kwani kazi yenu ni kuuzia unyonge? Kazi ya viongozi, maji ni pesa ngapi? Mgeni wetu, maji ni pesa ngapi? Maji ni shilingi ile kubwa ni shilingi 50. Nyinyi viongozi, hakuna vile ambavyo pasta anaweza kosa maji. So kama ni hivyo, inamaanisha ya kwamba mambo mengine tunafanya hatujui, na kama tumejua tunachota baraka katika hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. So wanaomwogopa Mungu, mili yao itamwabudu Bwana, fedha zitamwabudu Bwana, talent. Kuna wale ambao wamebarikiwa na talent na wako na kiburi. Najua kuimba, najua kumwabudu Bwana, na nasema ya kwamba bila mimi Kisao hawezi fanya kitu, bila mimi hawezi fanya jambo lolote. So yule ni mtu ambaye yuko na kiburi, na shetani huwa anapenda watu kama hao. Yeye mwenyewe alikuwa na pride kule mbinguni. He was an angel of worship and praise. Akawa akiimba utukufu unashuka, jambo ambalo lilifanyika. Kiburi, akataka kuwa kama na Mungu na akashushwa chini. So nyinyi ambao mnatumika kanisani, you need to be humble. Mnatakikana mnyenyekee. Yohana akasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. So kila kitu ambacho unafanya kanisani, I submit. Wakati tutakapokuwa watu wa kusubmit, kunyenyekea, jambo ambalo litafanyika, Bwana ataachilia utukufu na uweza, maana kila mmoja atakuwa anaona mwenzake kuwa ni bora. Hakuna mtu ambaye atakuwa anaona mwenzake kuwa ni uzembe. So ninapotumika nitatumika for the glory of God. Yule anayetumika anatumika for the glory of God. Lakini watu wengi talanta wako nao, they are well talented, Wanachukua wanazika, kama yule jamaa aliyepewa talanta moja na akasema, "Bwana wangu, najua unavuna mahali ambapo hujapanda." Akaenda akaificha. Biblia inasema lazy, a lazy servant. Wewe ambaye umeokoka, mahali ambapo Bwana amekupatia unaonekana utumike. Na mtu ambaye anamwogopa Mungu, ile talent anajua kwamba naenda nasimama mbele za Bwana, sitaki kusimama vile nilivyo. Anaomba, anafunga, anamtafuta Bwana, anakaa, anatulia, anameditate. Anapofanya hivyo, anaposimama, nguvu za Mungu zinakamata yeye na utukufu wa Mungu unaonekana kanisani. Lakini kwa sababu tumemzoea Bwana, leo nimeambiwa nitaimba. Kuimba hakuna shida, kuimba hakuna shida. Nitasimama tu nikaimba nyimbo yoyote, nikafanya jambo lolote. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, ni mpaka tumtafute. If we seek God, Mungu atashuka na ataachilia kitu ambacho kitafanyika. Nataka nimalizie hapa, saa 7 imefika, malizie Genesis 22:15. Malaika wa Bwana akamwambia Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Wandugu, kuna muhimu wa kumwogopa Mungu na kumcha Mungu. Abrahamu baada ya kumcha Mungu anaambiwa maneno haya, anaambiwa nitakubariki, nitakubariki. Mnajua mtu ambaye amebarikiwa ni mtu ambaye hata mahali kuna ukame anaweza akapanda pale na akatoa mazao. Isaka wakati kulikuwa na ukame, unaposoma Genesis 26, kuna ukame Gerari, akaamua hatatoka pale. Bwana akamwambia usitoke pale, maana nitakubariki hapo. Na tunaambiwa alichimba visima wakati wa drought na vikatoboka, akapanda na akapata mazao. So mtu ambaye atamcha Bwana, wandugu, kuna baraka ambazo zinakuja kwako. Baraka zinaweza kuwa si za pesa, lakini zinaweza kuwa ni za nyumba. Zinaweza kuwa si za nyumba, lakini zinaweza kuwa ni za watoto. Zinaweza kuwa si za watoto, lakini zikawa ni za maisha marefu. Zinaweza kuwa si za maisha marefu, lakini wewe mwenyewe ukamwona Mungu akitembea na wewe. Ni kweli tumezoea kuambiwa ya kwamba Mungu huwa anabariki, lakini wewe chagua kumcha Mungu, kumwogopa Mungu in whatever you do. Utamwona Mungu akitembea na wewe, atakubariki. Leo watu wanaweza wakaongea laana, huyu msichana alaniwe, kizazi chake kilaniwe, watoto wake walaniwe. As long as umechagua kumwabudu Bwana na kumwogopa Mungu, una break hiyo wall ya kutobarikiwa na inavunjika automatic. So inamaanisha kwamba mambo mengine hautayaombea, utaona yanaanza kuoperate ndani ya maisha yako. Unaweza ukaitwa a blessed mother of children, ukaitwa a blessed father of children, ukaitwa mama ambaye amebarikiwa na fedha. Ni kwa sababu umeamua kumcha Mungu. Anasema atatuongeza. Leo hii mama, kama tutakuwa ni watu wa kumcha Bwana, hii kanisa ni ndogo, na hata hapa tutanunua plot, maana kule kumcha Mungu kutaachilia the grace and the anointing, upako utakuja. Kila mmoja kanisa, watu wanatembea utakatifu, wanamwogopa, wanarauka asubuhi kuomba, wanamtafuta Bwana. Ni watu wanapatikana kesha kwa ibada za katikati, kanisa lote linamwabudu Mungu. Kwa nini Mungu asitembee? Tutaongezeka. Lakini leo Ni wakati wa ibada, na akasema niko na wageni. Anasema anayemcha Mungu, Abrahamu anaambiwa utapossess, watoto wako watapossess the gates of their enemy. Kuna raha ya namna gani kama hii? Yaani maadui wako wewe kuwa unakanyaga malango yao. Hii inamaanisha yule mchawi wakati anapanga kukuroga, wewe unaenda pale unakanyaga mlango wake. Unapokanyaga na unajua uko na mamlaka, ukienda pale unasambaratisha uchawi wake na mipango yake yote. So kila mmoja ambaye atakuwa anakunyoshea kidole, wewe unakanyaga pale, na ukikanyaga pale unakanyaga na Jehova, ni ya kwamba maadui zako watakuwa chini ya miguu yako. Ni kwa wale ambao watakuwa wanamwogopa Mungu. Kwa ndugu, ni kwa nini tusichague kumwogopa Mungu, kumhofu Mungu? Ni kwa nini tusichague kuacha uovu? Anasema ya kwamba hata Debora atakemea, atafungua dirisha ya mbinguni. Tulisoma ile kitabu cha Malaki 1:6. Baba, mtoto huheshimu babake, mwana ama mfanyikazi huheshimu bosi wake. Kama mimi ni baba, where is my honor? Heshima yangu iko wapi? Kama huyu Mungu tunamwabudu ni babako wewe, anakupatia kazi, anakupatia biashara, yeye ndiye anakusaidia, heshima yake iko wapi? So tutaiona wakati utakapokuwa anza kutoa fungu la kumi, sadaka, kamilisha pledge zako. Wakati utakapokuwa na bidii kanisani, wakati utakapokuwa haukosi ibada, ni wewe uko na bidii, tutajua huyu mtu anamheshimu Mungu, na jambo ambalo litakuwa hizi benefits za kumuogopa Mungu na kumucha Mungu zitaonekana ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. So kama ni hivyo wandugu, let's be people who fear God. Tembea hata kama ni usiku, muogope Mungu peke yake. Na hii itatufanya tutaongezeka, kanisa litakuwa kubwa. Simama kwa miguu yako na Mungu atakusaidia. Huenda tukakaa na wewe pengine ukatoka hapo ukaenda kanisa lingine, lakini mahali ambapo utakapoenda, chagua neno moja, muogope Mungu. Fear God in whatever you are doing. Na Mungu atakusaidia, atakuwa na wewe na ushindi utaonekana katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu. Nataka nikuombee. Mwambie Bwana, leo ninaamua kukuogopa wewe. Ninaamua kukushikilia. Hakuna kitu ambacho kitachukua utukufu wako. Bwana, nakushukuru. Mwambie Bwana nakushukuru, maana umenipatia mwili, umenipatia roho, umenipatia maisha mazuri, umenipatia kazi na chakula, umenipatia watoto na familia, umenipatia mume na mke, umenipatia Bwana vitu ambazo ninaziona. Mwambie Bwana ninashukuru. Hizi vitu zote ambazo umenipa Bwana, zisichukue utukufu wako, zisichukue nafasi yako, maana ninakuheshimu. Wewe ni Mungu ambaye ni moto ulao. Wewe ni Mungu ambaye unajua kuumba. Ni Mungu ambaye unaweza ukaharibu mwili, ukaharibu kazi, ukaharibu chochote ambacho kinachukua utukufu wako na kuchukua roho kuitupa jehanamu ya moto. Bwana, naomba ukatusaidie tukakuogope, tukakuogope usiku na mchana, na tukakuishie. Kanisa lako Bwana litakuwa na wanaume ambao wanaenda mbinguni. Ombi langu ninaomba Baba, wandugu hao wakaende mbinguni. Utakapokuja majina yao Baba yatapatikana kwa ile kitabu katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana, kwa sababu wanakucha, wanakucha, wanakuogopa, ndiyo maana kila siku wanapatikana, ndiyo maana wanang'ang'ania hii msalaba. Bwana, naomba ukafungue madirisha yao ya mbinguni. Naomba ukawabariki Bwana, naomba ukaongeze mipaka yao Bwana. Kuna mambo wameombea siku nyingi Bwana, for the sake of this one, naomba ukapatane nao wandugu Bwana, wakaone utukufu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninayeyusha hiyo mioyo Bwana, katika jina la Yesu, mioyo ya shingo ngumu.
Bwana, hatutakuwa kama Dothani kushindana na sauti yako Bwana, tukamezwa na ardhi. Tunatetemeka Bwana, tunakuachia nafasi ukaingie ndani yetu. Tawala Bwana, tutatii sauti yako, tutafanya vile ambavyo unafanya, unataka tufanye, tutatii sauti yako. We are going to obey katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa wandugu hawa, wasaidie, wasaidie wakasimame. They are going to be rooted on the word. Baba, naombea wasaidie wandugu hao, wasaidie kusiwe na mmoja ambaye ataanguka akarudi nyuma. Bwana, wakasimame na wakaone ushindi wa hali ya juu katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, ninaombea maisha yao yako salama, naombea madirisha ya mbinguni yakafunguke, naombea baraka zikafunguke ndani yao katika jina la Yesu. Iwapo kuna mtu ambaye amekukosa Bwana, ninaombea kutakasika katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja akanyoshe mkono, nyosha tu mkono unapomwambia Bwana tusamehe. Nataka kila mmoja akataje tu maneno, mwambie Bwana nisamehe. Kuna mambo ambayo hatujafanya vizuri Bwana, naomba ukatusamehe. Kuna mambo ambayo tumeyasimu katika madhabahu haya, naomba ukatusamehe. Kuna mambo ambayo tumeyasimu katika huduma hii, lakini Bwana umenena nasi, naomba ukatusamehe Bwana, tusamehe. Anza na sisi upya katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Ingia tena ndani yetu Bwana, ukatutumie katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kutosheleza wadugu hawa Bwana, watabarikiwa, watabarikiwa, watabarikiwa. Taona wengine wakibarikiwa, hiyo itakuwa ni raha yangu Bwana. Asante, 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 asante. Na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Nataka tumalizie kwa kumtolea Bwana sadaka, then nitaleta matangazo ama tarejelea kidogo yale ambayo sekretari wetu ametuambia. Kuna sadaka unaweza ukamtolea Bwana. Nataka nishukuru kwa wale ambao, kuna wengine hata kama hawakuja kanisani wanatoa sadaka. Nataka ujue ya kwamba unapotoa sadaka mahali popote pale, Bwana anakuona na Bwana anakuhudumia. Nataka nishukuru kwa wale ambao wanasimama na hii madhabahu kwa ajili ya kutoa fungu la kumi na kutoa sadaka na kusimama na huduma hii kwa uimbaji, katika huduma, katika kuatendi ibada zetu. Naomba Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Kwa ndugu, hatutakwama, hatutakwama, tutaendelea, tutaendelea. Nataka mjue ya kwamba hakuna huduma ambayo haina mapigo. Ni lazima tupigwe ndio tuonekane ya kwamba tumeamua kumwabudu Bwana. Na kwa sababu ya decided, mwimbaji akasema I have decided to follow Jesus. So kama umeamua kumtumikia Bwana, waamue huko njiani kuna mabonde na kuna milima. We are going to serve God na tutamtumikia kwa utele kwa jina la Yesu. So namalizia kwa kusema tulisema ya kwamba tunataka kureinforce hii building iwe ni mahali pasafi. Tunataka 60,000 na kuna wandugu wamepledge. Nilimwambia wandugu, si ati nashindwa kutengeza hiki, lakini nikifanya mimi mama, zile baraka zote nitakuwa nimezichukua. So.